Asifiwe ndugu msikilizaji. Ni matumaini yangu ya kwamba uweli wa afya. Neema ya Mungu na upendo wa Mungu ni wa ajabu tena siku ya leo. Ndugu msikilizaji, hakika Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni wa ajabu, anaendelea kutupa nguvu na uwezo wake mkubwa. Ndugu msikilizaji, kwa majina anaitwa Upendo Kiza, lakini siku ya leo siko peke yangu, nina mtu mwingine ambaye atakwenda kutambulisha kwa majina kama yeye ni nani, ametokea wapi. Ndugu msikilizaji, tambua ya kwamba siku ya leo kama nilivyokujuza ya kwamba ni siku tofauti sana. Na channel hii ni channel ya Upendo Kiza kama ninavyokuambia kila wakati. Tunakuwa tayari kutoa habari njema ambapo neno la Mungu, lakini vile vile tunaendelea kutoa elimu kwa ajili ya maendeleo. Basi maendeleo ni kwangu, pia maendeleo ni kwako, ina maana maendeleo ni kwetu sote. Na ndugu msikilizaji, hakika hapo ulipo uweli wa afya unaendelea kusema hakika Mungu anaendelea kutupenda sana. Basi ndugu msikilizaji, leo tuna mada nyeti sana, na kabla sijaendelea, basi acha nimkaribishe mtumishi wa Mungu kwa kuweza kuitambulisha. Karibu baba, karibu mtumishi wa Mungu.
Sawa, nashukuru sana. Naamini kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Vile vile nashukuru tena kupata kibali kuwa katika nafasi kama hii, nafasi nzuri ambayo inatangaza ujumbe wa Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa Safari ya Bomba. Mimi ni mchungaji, napenda Yesu. Kwa hiyo ni wajibu wangu kutangaza neno la Mungu, na neno la Mungu tunalitangaza kwa njia mbalimbali. Na ndio maana nimeingia katika studio hii ya mtumishi wa Mungu ili tupate kujitambulisha na kutoa hata neno mbili kwa ajili kwa wale ambao watatusikiliza ili lipate kuwasaidia.
Asante sana ndugu msikilizaji, yamkini umekwenda kumsikiliza mchungaji. Amesema anaitwa kwamba yeye ni mchungaji kama alivyosema ya kwamba anaitwa mchungaji Abumba Safari. Ndugu msikilizaji, hakika kweli kama alivyosema mtumishi wa Mungu, hii ni channel ya Upendo Kiza, na channel hii inaendelea kufundishana habari njema ambapo neno la Mungu, lakini vile vile tunaendelea kutoa mafunzo kwa ajili ya kuelimisha jamii. Basi kama nilivyokujuza ya kwamba leo tuna sosi wetu ambapo ni mgeni kabisa, mgeni rasmi ambapo ni mchungaji. Kaa vizuri ili uweze kupokea kile ambacho mchungaji anacho siku ya leo. Na mchungaji, kwanza tungetaka kufahamu wewe kama ulivyosema kwamba wewe ni mchungaji. Umetokea wapi?
Kwa kweli mimi ningali mgeni hapa, na naweza sema siko tena mgeni kwa sababu nilishafanya mwaka moja nafikia hapo Marekani. Nimetokea huko Afrika katika nchi ya Malawi, ambayo ni nchi ambayo ilikuwa nchi ya makimbilio. Nilikimbia vita kwetu nyumbani Kongo, nikafika Malawi mwaka 2010. Kwa hiyo nilifika hapo Malawi na nikafanya miaka 12 hapo kambini Malawi Dzaleka. Na ni hapo ambapo nilianza huduma yangu ya uchungaji. Na nashukuru Mungu kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nami na Mungu alikuwa na malengo nami kwa ajili ya kazi yake nipate kuitenda. Kwa hiyo nilikaa Malawi hapo muda wa miaka 12, tukaanzisha kanisa hapo, na kweli Mungu alizirisha na Mungu hakutuachilia kabisa. Na wakati tulipoanza huduma tulimwambia Mungu na Mungu akasikiliza maombi yetu na hata huduma ikasimama. Kwa hiyo nimeacha huduma hapo Malawi, nimeacha kanisa, na mpaka hivi najivunia kazi ambayo tumefanya hapo Malawi, kwa sababu hiyo ndio Mungu anahitaji tufanye kazi yake.
Asante sana ndugu msikilizaji.
Yamkini ya kwamba umekwenda kumsikiliza mchungaji wetu ambaye anaitwa Bumba Safari, ambapo amesema kwamba yeye si kwamba ni mgeni sana, maana hapa Marekani ashakuwa karibia na mwaka mmoja, si ndio hivyo mchungaji? Lakini vile vile amesema ya kwamba kama ulivyokwenda kumsikiliza alikuwa na huduma ya uchungaji hapo nchini Malawi.
Malawi.
Unaposema Malawi ni maeneo ya Afrika. Hapo Malawi alikuwa kwenye kambi ya Dzaleka, alikuwa kama ni mkimbizi, alikuwa akipeleka gurudumu la kuendelea kujuza watu habari njema. Ina maana ni mchungaji, na mtu anapokuwa ni mchungaji anakuwa tayari kutoa neno la Mungu, ina maana habari njema, kama alivyosema ya kwamba yeye alikwenda kufanya kazi hiyo miaka 12 akipeleka huduma hii na mpaka sasa anaendelea. Na mchungaji, siku ya leo tuna mada nzuri. Kwanza nasema asante sana kwa kuweza kupokea mwaliko wangu, maana si wengi ambao wanapoambiwa jambo na wanakubali. Mungu akubariki sana mchungaji. Ningeomba hata tupane mkono mchungaji.
Asante sana.
Asante sana mchungaji wangu.
Nami nashukuru.
Haya. Basi mchungaji, siku ya leo tuna mada nzuri sana, na mada hii inasema kwamba kwa nini watumishi wa Mungu wanapofika Ulaya wanaacha huduma ya Mungu. Ina maana kuna watumishi ambao walikuwa na huduma nchini walikotokea, yamkini Malawi, yamkini Congo, Democratic Republic of Congo, lakini vile vile Tanzania, nchi mbalimbali hapo Afrika. Kwa hiyo wanapofika nchi kama na hizi za ugaibuni, wanakuwa wanaacha huduma, wanaendelea na kazi zingine. Ila kuna wengine ambao wanaendelea na huduma, lakini vile vile kuna wengi ambao wanapofika hapa wanaacha kazi hiyo ambayo Mungu alikwenda kuwapaka mafuta kwa ajili ya huduma yake. Basi siku ya leo, ndugu msikilizaji, tuna mada kama nilivyosema inavyosema ya kwamba kwa nini watumishi wa Mungu wanapofika nchi hizi za ughaibuni, yamkini Marekani, Ulaya, wanakuwa wanaacha huduma zao. Basi ndugu msikilizaji, ningependa tuweze kumuuliza mchungaji wetu, maana yeye ndio ambaye ni mchungaji, yamkini labda ana ufahamu kwa ajili ya hiyo. Lakini pia usikose kuuliza maswali, maana unapouliza maswali tutakuwa tayari kukujibu. Mimi nitakujibu yale ninayoyafahamu, lakini vile vile mchungaji atakwenda kujibu yale ambayo anayoyafahamu. Basi twende kumuuliza maswali mchungaji. Mchungaji wangu, kama ulivyosikia mada yetu ya leo, tunasema ya kwamba kwa nini watumishi wa Mungu wanapofika katika nchi za ughaibuni, yamkini Marekani, Ulaya kwa jumla, wanakuwa tayari kuacha huduma zao. Kipi ambacho mchungaji atakwenda kutuambia kwa ajili ya hilo? Karibu.
Sawa, kuna mambo mawili ambayo naweza changia kwa ajili ya swali hilo. Cha kwanza, naweza kuambia wandugu ambao wanatusikiliza kwamba kuhusu swali hilo inaomba kwanza wito. Wito ni kitu cha muhimu katika maisha ya Ukristo au maisha ya utumishi. Kuna watu ambao wanaanza kazi lakini hawana wito, na kuna wengine ambao wanaanza kazi na wana wito. Kwa hiyo mtu anapokuwa na wito ni lazima anakuwa mjasiri, anakuwa imara, anakuwa na maono, anakuwa na kiu. Yule mtu anapokuwa na wito, hata anapofika kwenye mazingira magumu, ile wito wake hautatoweka, bali ule wito utaonekana. Na ule mtu mtumishi anapokuwa na wito, anapokuwa katika mazingira mazuri, hali nzuri, ule wito unaonekana. Hiyo kwanza ni picha kwanza. Napenda kuambia kwamba wito ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo kuna watu au watumishi ambao wanaanza huduma ya Mungu na hawana wito. Wanakuwa kama vile wanaiga kwa sababu fulani anafanya hivi na mimi nifanye hivi. Cha pili, katika maisha ya mwanadamu au katika maisha ya utumishi kuna vitu viwili au kuna aina mbili ambazo zinajionyesha kwa mtu. Kuna mtu ambaye anatumikia Mungu anapokuwa katika mazingira mazuri. Yule mtu anapokuwa katika mazingira mazuri, labda amebarikiwa, anahitaji atumikie Mungu.
Lakini anapokuwa katika hali ya umaskini, ya ukosefu, ule mtu anakata tamaa, anashindwa kumtumikia Mungu. Kwa hiyo kuna watu ambao wanakuwa na maisha mazuri, na wanapoona kwamba wanakuwa na maisha mazuri wanashindwa kumtumikia Mungu. Lakini wanapokosewa, wanapokuwa katika hali ya umaskini, ndio wanaanza juta, wanaanza kumbuka kumtumikia Mungu. Hiyo ndio watu wanakuwa tofauti. Kwa hiyo kunakuwa mtu anaweza tumikia Mungu lakini hana ile wito. Cha pili, kuna wengine watumishi ambao wanapenda kutumikia Mungu kulingana mazingira ambayo wanayo. Wakiwa katika ile umaskini wanatumikia Mungu, na Mungu anapowabariki wanakuwa na kipato, wanasahau Mungu. Na kuna kwa watumishi wengine wanatumikia Mungu katika wanapokuwa wangali na hali nzuri, wana maisha mazuri. Yale maisha yanaposhuka, wanapokosewa na ile riski na ile mali inapotoka, wanasahau Mungu. Lakini hayo yote tunaweza sema ni kwa ajili ya wito tu, kwa sababu wito ndio kitu cha muhimu sana katika utumishi. Unapokuwa na wito, hata uwe katika giza au katika nuru, ile wito itaonekana kwa sababu una wito ndani mwako. Kwa hiyo mtumishi ni yule ambaye anakuwa na wito. Wito ni kitu ambacho kinatiwa ndani ya mtu, ambacho kinatakiwa kionekane kwa watu na kivute watu wapate kuona kile kitu ambacho kiko ndani mwako.
Asante sana mchungaji kwa kuweza kutoa maelezo hayo. Mungu akubariki. Ndugu msikilizaji, yamkini umekwenda kusikiliza namna gani mchungaji alivyokwenda kusema. Najua ya kwamba yamkini hapo unajiuliza maswali mengi kusema ya kwamba hawa wandugu weko wapi, wanapatikana wapi? Kumbuka kwamba hii ni chaneli ya Upendo Kiza, na chaneli hii inapatikana hapa nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, lakini pia siri ya Akron. Tambua ya kwamba siku ya leo ndani ya mjengo siko peke yangu, nipo na mchungaji ambaye anaitwa Bumba Safari. Alivyosema ya kwamba yeye ni mchungaji ambaye ametokea kwenye nchi ya Malawi hapo Afrika, lakini vile vile alikuwa katika kambi ya Dzaleka. Na ndugu msikilizaji, leo kama nilivyokujuza, tuna mada ambayo ni nyeti sana inayosema ya kwamba kwa nini watumishi wa Mungu wanapofika kwenye nchi za ugaibuni huduma zao wanaziacha kabisa. Wanasema ya kwamba sisi tena huduma hiyo tumeiacha. Naposema watumishi wa Mungu, ina maana wachungaji, walimu wa kanisa, lakini vile vile mashimashi, lakini pia labda mareverend. Ina maana hao ni wale waangalizi wa kanisa. Kufika Marekani wanaacha huduma hiyo. Ndugu msikilizaji, tumekwenda kumsikiliza namna gani alivyosema mchungaji ya kwamba watu wanaacha huduma yao. Kwanza tunakwenda kuona wito. Mtu awe kwanza anaitwa. Mtu kama hajaitwa na Mungu, huduma yake hapo haipo. Lakini vile vile kipato. Kuna watu yamkini walikuwa masikini huko walipokuwa, yamkini Malawi ulikuwa wewe ni masikini, ulikuwa upati fedha, kupata labda dala 500 au dala 100 ilikuwa ni shida sana. Lakini ulipofika katika nchi za ugaibuni ukawa tayari kupata hizo fedha, wewe unakuwa tayari kuacha huduma yako. Ina maana fedha zinakuchukua thamani yako. Na Yesu alisema ya kwamba tuendelee kuulisi ufalme wa mbinguni, na ufalme wa mbinguni yatupasa kushinda ziki katika ulimwengu huu. Tambua ya kwamba ni wengi ambao wanafika huku wanapokuwa na huduma zao, huduma zao wanaziacha kabisa. Mchungaji, kweli hiyo ni jambo mojawapo na ningependa kufahamu. Yamkini mtumishi wa Mungu yeye huko Afrika alikuwa tuna huduma yake nzuri na alikuwa na wito huo na alikuwa na fedha zake, lakini kufika huku vile vile anaona kwamba fedha ambazo anazozipata ni nyingi zaidi ya zile ambazo alikuwa akizipata kule alipokuwa. Na mtu huyo unaweza ukamshauri namna gani kwa ajili ya huduma yake iendelee? Maana amekwenda kuona kwamba fedha ambazo anazipata huku ni nyingi zaidi ya zile ambazo alizokuwa akizipata kule Afrika, ambapo yamkini kambini labda ya Dzaleka hapo Malawi, lakini vile vile pia Tanzania kuna kambi ambayo inaitwa Nyarugusu.
Yamkini huyo mtu alikuwa ni mtumishi wa Mungu na ana kipato chake, ana fedha zake, lakini kufika Marekani kipato hicho kikawa tayari kuongezeka na kazi hiyo akawa tayari kuiacha. Basi mtumishi huyo utakwenda kumshauri namna gani ili aendelee na kazi yake? Karibu mchungaji kwa ajili ya kujibu swali hilo.
Sawa, kama nilivyosema, wito ni kitu cha muhimu sana katika utumishi. Na mtu anapotoka nyumbani Afrika, alikuwa na kipato, kufika huku anakuwa anapata kipato ambacho labda kiko juu, basi mtu anakuwa kama vile anachanganyikiwa, kwa sababu huko kuna vitu kweli ambavyo tunaviona ni kama vile vigeni na ni vitu ambavyo vinafurahisha, vitu ambavyo vinapendeza. Lakini kuna andiko moja ambayo Paulo ameambia hawa ndugu wa Korinto kwamba tusingeangalia vitu vinavyoonekana, bali tuangalie vile ambavyo havionekani, kwa sababu vile ambavyo tunaviona ni vya muda tu, na vile ambavyo hatuvioni ni vinadumu milele. Sasa tunapofika hapa Marekani tunaona vitu vya ajabu, magorofa, magari, mambo mazuri ambayo yanapendeza, lakini tunashindwa kujua kwamba mbinguni Mungu anatuandalia maisha mazuri. Ule ufalme wa Mungu ambao unaandikwa ndani ya Biblia ni ufalme wa milele, ni maisha ya milele. Na kuna vitu ambavyo Mungu anavitia ambavyo vinadumu milele, na ni vitu ambavyo viko vizuri zaidi ya hivi ambavyo tunaviona. Kwa hiyo tusingefikiria kwamba tunafika Marekani pesa ambazo tunazipata kwamba ndio mwisho wa maisha. Hapana. Tujue kwamba kuna maisha mengine ambayo Mungu anatuandalia ni mazuri. Kwa sababu unaweza kuwa unapata pesa hapo Marekani, lakini kuna vingine vipingamizi ambavyo tunaviona. Kuna vitu ambavyo vinatufikia hapa tunashindwa kuvitatua kwa sababu ni vitu ambavyo labda vinaogopesha. Lakini mbinguni kuna kuwa maisha mazuri ya raha, raha tena raha sana. Sasa tusingefikiria kwamba tunapofika Marekani tunapata pesa, tunatembea magari, kwamba ndio mwisho wa maisha. Pana. Haya sio maisha ambayo tutalinganisha na maisha ambayo Mungu ametuandalia. Kwa sababu maisha ambayo tunayoishi hapa Marekani na Ulaya na Australia ni maisha ambayo yanadumu. Ni maisha ambayo yanadumu, yanakuwa na mipaka, yanakuwa na vipingamizi. Kwa sababu tunaona watu wanakufa hapa, watu wanafanya majali, watu wanahangaika, wengine wanalala ndani ya barabara, kwa sababu maisha hayako maisha mazuri ya milele. Sasa tunapofikiria lile kama ambapo Mungu ametuandalia maisha mazuri, ni lazima tufate huyu Mungu wetu, yale ambayo anahitaji tufanye tuyafanye. Kwa hiyo kama umetoka nyumbani ukiwa mtumishi na unakuwa na maono, ulikuwa mtumishi wa Mungu, unapofika hapo Marekani, fanya ile kazi, kwa sababu ile kazi utalipwa katika ile kazi ambayo umefanya. Unaona? Kwa hiyo Mungu hatashuka tena hapa. Mungu anahitaji sisi tufanye kazi zake. Kwa sababu Mungu unaposoma kitabu cha Yohana anasema kwamba wale ambao wanajitaabisha kwa kazi ya Mungu, Mungu atawabariki na Mungu atawaheshimu. Unaona ndugu? Kwa hiyo ni wajibu wetu tufanye kazi ya Mungu, itwapo mchana, itwapo usiku, tufanye kazi ya Mungu. Japokuwa tunaweza fika Marekani, tunaweza fika Ulaya, tunaweza fika Australia, tunaweza fika Canada, lakini sio maisha ambayo tunaweza kulinganisha na maisha ambayo Mungu anatuandalia. Kwa hiyo napenda kuhimiza wandugu wale ambao walikuwa na huduma Afrika, wale walikuwa na wito wa kufanya kazi ya Mungu, waendelee kufanya kazi ya Mungu. Isingekuwa sababu tunatia muda, tunapoteza muda kwa ajili ya mahitaji yetu, lakini tunashindwa kufanya kazi ya Mungu.
Asante sana mchungaji kwa kuweza kufafanua swali hilo.
Mungu akubariki sana kwa maelezo mazuri ndugu msikilizaji. Yamkini umekwenda kusikiliza haya ambayo mchungaji amekwenda kuyaongea. Tambua ya kwamba tuna mada nyeti sana inayosema ya kwamba kwa nini watumishi wa Mungu wanapofika kwenye nchi za gaibuni wanaacha huduma zao. Tambua ya kwamba Mungu amekuwekea kitu ndani mwako, na kile kitu ulichonacho ni kitu cha kuweza kufanya ili kiweze kuendelea, maana ni karama ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Na hivyo unapofika huko Ulaya, si kuacha huduma, endelea na huduma yako ili Mungu apate kujipatia. Msikilizaji wangu, kama inavyokwenda kukujuza kila wakati, hii ni chaneli ambayo inakwenda kufunza neno la Mungu, ambapo ni habari njema, lakini vile vile tunaendelea kutoa mafunzo 1 2 3 kwa ajili ya kazi ya Mungu iendelee. Tambua ya kwamba hii ni channel ya Kikristo, na wewe ambaye ulioko huko unatakiwa basi pia kucomment na kulike na kushare ujumbe huu kwa watu wengine ili wajue kazi ambazo tunazozifanya na Mungu wetu aendelee kusikika duniani pote. Tambua ya kwamba ukuu wa Mungu hauna mipaka. Kweli kweli watumishi wa Mungu wanafika mazingira hii wanakuwa tayari kupoteza mwelekeo wao, na ndipo tukaona ni vema tuweze kumhoji mchungaji ili aweze kutuambia 1 2 3 kwa nini watumishi wa Mungu wanapofika huku kwenye nchi za ugaibuni, ina maana Marekani, Ulaya kwa jumla, Canada, wanaacha kazi zao, na ni wito ambao Mungu amewawekea. Ndugu msikilizaji, basi wewe ambaye ulioko bara la Amerika hapa tulipo, wewe ulioko bara la Asia, wewe ulioko bara la Ulaya, na wewe pia ulioko bara la Afrika, yamkini ujumbe huu unaupata, ningekuomba ujumbe huu upokee vizuri. Na wewe ambaye hasa ulio katika kambi kabisa, na maana kambi ya Tanzania, kambi ya Malawi. Naposema kambi ya Malawi, Dzaleka, ambako mchungaji alikotokea, ambapo ndiyo sosi wetu, ambapo ni mgeni wetu anaitwa kwa jina la Mchungaji Abumba Safari. Na wewe ambaye ulio katika kambi ya hapo Tanzania, ina maana Nyarugusu, ya kupaswa kusikiliza habari hizi ili ujue namna huduma ambayo ulionayo unapofika katika nchi hizi, huduma yako iendelee. Usiache huduma kisa fedha. Unajua Zaburi ya 24 mstari wa kwanza inasema ya kwamba nchi na vyote ni mali ya Mungu, dunia na wote wakao ni mali yake. Tambua ya kwamba pia mimi ni mtumishi wa Mungu ambapo ni mwinjilisti na vile vile ni mtangazaji. Ndipo nimechukua fursa hii ili tuweze kuongea na mchungaji 1 2 3 kwa ajili ya maendeleo. Kazi yetu ni kujuzana tu, ni kupana elimu ili kazi ya Mungu iendelee. Mchungaji, nitaka niulize vile vile, unajua kuna watumishi wa Mungu ambao wana huduma zao nzuri sana, na wanapofika huko yamkini wanakwenda kuingia kanisani. Wanapoingia kanisani wanakuja kuona matendo ambayo watumishi wa Mungu wanayo kuwa tayari kuyaona ndani ya kanisa hawayakemei. Yamkini labda kuna mambo mbalimbali ambayo wanayaona inakuwa na utofauti sana, na hicho hapo kinapelekea labda waache huduma na wajikite labda kuwa pembeni kidogo. Na kulingana na hao watu unaweza ukawaambia ndugu, ambapo ni msusi wetu, ambapo ni mchungaji, sijui kama nielewa vizuri swali. Nimesema ya kwamba kuna watumishi wa Mungu ambao wana huduma ya Mungu, na unajua tumeambiwa ya kwamba tukemee mabaya. Sasa wao huduma yao ni huduma ambayo imekomaa kweli kweli. Sasa wanapofika hapa Ulaya, unajua hapa Ulaya uvaaji upo kama ilivyo, unajua ndivyo, siwezi kaongea vingi sana, lakini tunajua sote namna gani maisha yalivyo huko Marekani. Sasa huyu mtumishi wa Mungu anakuja kuingia kanisani, anaona namna gani kanisa inavyokuwa ikienenda, wale viongozi hawakemei dhambi. Sasa huyo mtumishi wa Mungu anaamua kutoka na kujikita pembeni kwa ajili ya kuangalizia. Na unaweza ukamshauri namna gani huyo mtumishi wa Mungu? Je, ni vyema kufanya hivyo au la? Karibu mchungaji kwa ajili ya kujuza jamii. Tambua kwamba ndugu msikilizaji, nipo hapa kwa ajili yako. Usikosi kulike, Kukomenti na kushare ujumbe huu ili watu wengine wapate kujua. Tambua mada yetu inasema ya kwamba kwa nini watumishi wa Mungu wanapofika katika nchi za ugaibuni huduma zao wanaziacha. Naposema mtumishi wa Mungu na maana mchungaji, reverend, yani mwangalizi, lakini pia mwalimu wa kanisa na kadhalika. Nawe pia jazia na wengine na wengine na wengine. Karibu mchungaji kwa ajili ya kujibu swali lako. Karibu mchungaji.
Sawa. Kuhusu swali hilo naamini kwamba kuna neno la Mungu linasema kwamba mambo yote tunayoyatenda tuyatende kwa utaratibu na uzuri wake. Kweli kuna watu, kuna viongozi ambao wanaongoza vibaya kanisa, na inakuwa sababu mojawapo ya kondoo kuondoka kutoka. Hiyo ni kweli tunavyoona Afrika na hata huku Marekani. Lakini kulingana na andiko hilo tunaambiwa tufanye mambo yote kwa utaratibu na uzuri, na isingekuwa sababu kwa sababu mchungaji anakuwa na kauli mbaya, sasa wewe mtumishi ndio unapata nafasi ya kuondoka. Hiyo isingekuwa kweli. Lakini katika hali ya Ukristo, kila mtu au kila muamini au kila mtumishi ni wajibu wake kuwa kuleta mashauri. Hata muamini ndani ya kanisa anaweza kuwa nafasi nzuri ya kushauria mchungaji au kiongozi, na vile vile kiongozi au mchungaji anaweza kuwa nafasi nzuri ya kushauria muamini. Unapoona mchungaji au kiongozi anaenda kombo au anaenda bila utaratibu nzuri, haitakuwa vibaya wewe kumwendea na kumuonya, kumshauria ila lile ambalo analolifanya, lile ambalo analolisema ni vibaya. Unamwendea kwa utaratibu, kwa upole, kwa unyenyekevu, kwamba mchungaji, kiongozi, haya mambo ambayo unayoyafanya au unayosema si vizuri. Ukimwendea katika njia nzuri ya adabu, ya utaratibu, naamini kwamba atakusikiliza. Na Biblia inasema kwamba unapomshauria mtu mara pili mara tatu, basi unaweza muacha, kwa sababu yule vile shetani alishamteka mateka. Na kama unaona mambo hayaendi, basi hayakuwa vibaya kwa wewe kuondoka lakini unapoondoka, omba Mungu, shirikisha Mungu akupatie maono, akupatie mwelekeo, ili akuonyeshe kazi ama yale ambayo utayafanya. Hiyo ndio inaweza kuwa vizuri. Kwa hiyo isingekuwa tu vizuri unakamata maamuzi tu unaondoka. Shirikisha kwanza Mungu, Mungu akuambie, na kama Mungu anakuwa na kitu ndani yako anahitaji mtumikie, naamini kwamba Mungu atakuongoza tu na atakuonyesha njia, na lile ambalo Mungu ambaye atakuonyesha ndio utalifanya, kwa sababu Mungu ashindwe na jambo lolote. Mungu anaweza kutia nafasi kwa mtumishi mwingine ambaye unaweza kuwa chanzo wewe kumgeuza. Unaona? Kwa sababu unamshirikisha Mungu. Kwa hiyo kweli tunaona kuna viongozi au kuna wachungaji ambao wanaongoza vibaya, wanakuwa na kauli mbaya, wanakuwa na utaratibu mbaya, na unasababisha wengine waamini kuondoka. Lakini tujue kwamba hii isingekuwa sababu ya waamini kuondoka ndani ya kanisa kwa sababu unaona kiongozi. Kwa sababu inatuambia tena, Biblia inasema kwamba kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Mchungaji kama anakuwa na uongozi mbaya, unajua kwamba yeye naye atachunga ile hukumu ambayo Mungu anamwandalia, kwa sababu anapotosha watu, anaongoza watu vibaya, anakuwa na maamuzi mabaya. Kwa hiyo wajue kwamba Mungu atapata hukumu mbele za Mungu kwa sababu anashindwa kuongoza kazi ya Mungu vizuri. Kwa hiyo ningependa tu kwa kumalizia kwa hili swali, kweli kuna utaratibu ambao tunatakiwa tuenende, lakini kuna wengine ambao wanakuwa wanakamata maamuzi ya haraka tu anapoona mtu au kiongozi anakosea, pale ndio inakuwa kama vile sababu ya kutoka ndani ya kanisa. Hapana. Tujue kwamba mchungaji au kiongozi anaweza Anaweza danganyika kwa sababu ni mwanadamu, lakini tu ni ile hali ya kuvumiliana, ile hali ya kuonyeshana. Unaposoma kitabu cha Waebrania sura ya 3 pale mstari wa kwanza inasema tuwe tunaonyana itwapo leo, kwa sababu tusingie katika mitego ya dhambi. Kwa hiyo kila mmoja ni wajibu wake awe na shauri mwingine. Kama ni kiongozi, kama ni mchungaji, kama ni mwalimu ndani ya kanisa, anapofanya jambo mbaya, ni vizuri kumwendea, unamshauria, asema ile ambalo umefanya vibaya, lakini umwendee kwa njia nzuri. Amena. Kwa hiyo isingekuwa sababu ya wewe kuondoka ndani ya kanisa.
Amina.
Lakini kama Mungu amekuonyesha, unaweza ondoka tu na unaweza fanya kazi ya Mungu fasi nyingine, haitakuwa vibaya. Lakini tunaona wengine wanapoondoka tu ndio wanaenda kwa watu wa dunia. Ndio inakuwa kama vile anapata kibali, anapata laissez-passer. Ndio inakuwa sasa vile kwa hiyo anasema kama nilitoka, nilishindwa na kazi ya Mungu, nilitoka pale kwa sababu niliona mchungaji yuko anafanya hivi. Lakini sasa unaona venye yuko anasema haviendi kabisa na yale ambayo ametokea, ile sababu ambayo ametokea. Inakuwa kama vile amepata kama vile tiketi sasa au ruhusa ya kufanya mambo ya dunia. Na Mungu hata hapendi hivyo. Mungu anahitaji tu tunashauriana, tu tunahimizana, tu tunaonyana. Kwa sababu kila mwanadamu anafikia muda wa kukosea. Kila mwanadamu anafikia muda wa kukosea, awe askofu, awe nani, awe mchungaji, awe nabii, kunafika muda anakosea. Katika Biblia wale watumishi ambao tunawaona, tunawaaminia, wale ambao tunasikia majina makubwa ndani ya Biblia, ba Musa, ba Ibrahimu, ba Elia, wale wote walifikia muda walikosea nao. Lakini jakuwa walikosea tena walikuwa haraka kusogea mbele za Mungu. Walikuwa na jitahidi sana wakiwa tena katika laini nzuri na Mungu. Kwa hiyo wewe kama unapoona kipingamizi ambacho kinakufikia, jaribu kuona ufanye utaratibu nzuri ili upate kuwa tena katika nafasi nzuri. Usingepatia shetani nafasi, ndio unajiachilia mpaka wewe wote shetani anakumeza, anakunasa kabisa. Hiyo itakuwa kama vile unaingia katika shida. Kwa hiyo Mungu anahitaji tuwe pamoja. Kama vile unaposoma kitabu cha Zaburi pale, nasema tazama jinsi ilivyo vema kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Mungu anahitaji tuwe pamoja kwa umoja, tuwe tunashirikiana katika huduma. Mungu hahitaji migawanyiko. Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume, wale wa mitume walikuwa na ushirika. Utasoma sura ya 2 mpaka sura ya 5 pale, walifanya mambo yote kwa ushirika. Kwa hiyo ile migawanyiko haikukua, zile masababu sababu ubinafsi haikukua. Amena. Lakini sasa walikuwa na damu kama sisi, na labda kulikuwa na walikuwa naona bumaitirafu ambao ilikuwa natokea mule, lakini walikuwa ni ile hali ya kuvumiliana.
Amina.
Sasa watumishi wa leo tunashindwa na tunda la uvumilivu. Kama unaona watu wanatoka ndani ya makanisa, inakosa hali ya uvumilivu. Lakini kama ile tunda uvumilivu iko ndani mwetu, watu wasingekuwa wanatoka toka ndani ya makanisa. Na hata yule mchungaji ambaye anaongoza vibaya, yeye naye kwa sababu anakosa uvumilivu, hii ndio inaleta shida. Kwa hiyo wandugu, tunda la uvumilivu na kuwa na kiasi ni mambo ya muhimu sana katika utumishi, katika maisha, utumishi wetu wa maisha ya Ukristo.
Naam, asante sana mchungaji wangu ambapo ni mgeni wangu wa siku ya leo, anaitwa kwa jina la Mchungaji Abumba Safari. Asante sana mchungaji kwa maelezo mazuri sana. Yamkini ndugu msikilizaji, umekwenda kusikiliza maelezo ya majibu au ya swali ambalo nilikwenda kumhoji. Basi ndugu msikilizaji, acha niseme asante sana wewe ambaye Unaendelea kunitegea sikio na kusikiliza kipindi kizuri sana kwenye studio zetu hizi za channel hii pia ya Upendo Kiza. Kipindi kinasema ya kwamba au mada inasema ya kwamba kwa nini watumishi wa Mungu wakifika kwenye nchi za ugaibuni, ina maana Marekani, Ulaya kwa jumla, Canada, wanaacha huduma zao. Na umekwenda kumsikiliza mchungaji namna gani alivyotoa maelezo kwa ajili ya mada hii. Basi ningesema asante sana wewe ambaye uliye katika bara la Afrika, wewe uliye bara la Marekani hapa tulipo, na wewe uliye bara la Ulaya, lakini vile vile wewe uliye bara la Asia. Mungu akubariki sana. Basi kwa kumalizia malizia tupate kumjua mchungaji vizuri. Mchungaji, wewe unasema kwamba ulikuwa mchungaji, ila tukusikia kanisa yako inaitwa namna gani na ulikuwa ukiendesha huduma yako namna gani hapo kwenye nchi hiyo ya Malawi kwenye kambi ya Dzaleka? Ulikuwa na kanisa inayoitwa kanisa gani na huduma ilikuwa ikienda namna gani? Tupate kujua mchungaji, na mpaka sasa uko kwenye kanisa gani? Karibu sana mchungaji. Tupe yale ya mwisho mwisho kwa ajili ya huduma yako uliyokuwa ukiendesha hapo nchini ya Malawi, kambi ya Dzaleka.
Sawa.
Karibu.
Wakati nilipofika Malawi hapo kambini Dzaleka, kama nilivyosema, tulianzisha huduma pamoja na watumishi wenzangu na tukasimamisha kanisa, na kanisa hilo lilikuwa na jina ambalo linaitwa Pentecost Holiness. Ilikuwa kanisa Kipentekoste ambalo tulisimika hapo kambini Dzaleka, na hii kanisa Holiness ni kanisa la Kipentekoste kwetu Kongo linaitwa ACP. Kwa hiyo kanisa hilo liko hapo kambini Dzaleka, area ya Karonga, kwa sababu kambi ya Dzaleka mnakuwa na makartier tunaita ma area mazone. Na kama nilivyosema, kufika mwaka wa 2022 Mungu aliona vema anitoshe, kwa sababu kila mpango wa Mungu unakuwa na makusudi. Aliona kazi ambayo tumefanya hapa kambini nchini Malawi inatosha, basi twende Marekani tufanye kazi. Kwa hiyo hapa niko na mwaka na miezi 3 niko hapo Marekani ku state ya Ohio, siri ya Akron. Na wakati nilipofika hapa niliambia Mungu nifanye nini, lakini kwa sababu Mungu ni Mungu wa mipango, Mungu ambaye anahitaji tumtumikie muda wote, kweli nilianza huduma nikashirikiana na wenzangu ambao niliwakuta hapa, na hivi nashiriki kwenye kanisa la Mennonite. Ni kanisa nzuri, kanisa ambalo linakuwa na maono mazuri, kanisa la Kipentekoste. Hata Afrika huko ni kanisa ambalo liko Malawi, Kongo, sehemu mbalimbali, Tanzania. Basi nikaona vyema nishirikiane wenzangu, na hivi tunapiga kabisa gurudumu ya Mungu pamoja. Nashukuru wenzangu watumishi wa kuniachilia, walisogelea na mpaka hivi tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo nilipenda tu ile wito ambayo ilikuwa ndani mwangu nipate kuionyesha, na kweli inaonekana kwa sababu nahudumia sehemu mbalimbali, na hiyo ndio Mungu anahitaji. Tusingekuwa kwa sababu tunafika Marekani ndio tuache kufanya huduma ambazo Mungu ametia, zile karama ambazo Mungu ametia ndani mwetu. Kwa hiyo Mungu anakuwa na sababu kubwa ya kutupa zile karama. Kwa hiyo hapa Marekani niko hapa nashiriki kwenye kanisa la Mennonite hapa Ohio, state ya Ohio.
Asante sana mchungaji Abumba Safari kwa kuweza kutufafanulia na kujua bibliografia yako yote, wapi ulipoanzia na wapo ambapo unapoelekea. Yamkini hapo Malawi kuna wafuasi ambao uliokuwa nao. Je, unaongea nao na labda wanakufuatilia kwenye channel hii ya Upendo Kiza, kipi ambacho utakwenda kuwaambia kwa ajili ya kazi ambayo wanayoipeleka hapo?
Wanasema kwamba mchungaji wetu hatumsikii siku nyingi sana, yamkini leo umekwenda kusikilizwa, basi utakwenda kuambia namna gani? Lakini vile vile pia tunakwenda kuomba wito upi ambao unao kwa watumishi kwa ujumla, ina maana kwa kanisa kwa ujumla. Naposema ujumla, pande zote, ina maana pande zote, sibagui. Kwa hiyo unatoa wito gani kwa wale ambao wanaokuja hapa na wanaacha huduma zao na wale ambao wanaona labda namna gani hali ya maisha ilivyo hapa Marekani, wanakuwa tayari kuacha kazi hiyo. Kwa hiyo unaweza ukatoa wito gani kwao ili kwamba tuweze kufahamu sote kulingana na kile ambacho unachokiona kwa namna gani inavyoona Marekani. 1, 2, 3. Hivyo basi wewe ambaye ulioko nchi hiyo ya Malawi au nchi ya Tanzania au ulimwengu kwa jumla, ukija hapa 1, 2, 3. Karibu mchungaji kwa ajili ya hilo. Karibu.
Sawa, wakati nilipokuwa katika maandalizi, safari yangu ilipokamilika kuja huku Marekani, nilikuwa na jambo moja ambalo niliambia waamini kama vile kanisa, nikamwambia kwamba tunaachana kimwili lakini kiroho tuko pamoja. Kwa hiyo sitawaachilia, jakuwa niko nchi naenda Marekani, lakini naamini kwamba tutakuwa pamoja, tutakuwa tunashirikiana. Na kweli huu mwaka ambao nimefanya huku na miezi, tuko pamoja na kanisa la Malawi, kwa sababu ni kazi ambayo tulianzisha, hatuwezi achilia, na tunajua magumu na matatizo ya makanisa ya kambi ambayo inaanzishwa hapo kambi, ndani ya makambi. Kwa hiyo watu wanakuwa kama vile wanaanza kitu hawajui waishie wapi, waanzie wapi na waishie wapi. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu kazi ya Mungu unapoifanya, Mungu anaenda anafungua milango tu, anafungua njia. Na kweli hapo niliacha huduma kanisa, mnakuwa kiwanja ya mchungaji, kunakuwa ofisi ya kanisa, kunakuwa maombi ya kanisa, huduma kabisa. Unapofika hapo unaona kwamba kazi ya Mungu inatendeka hapo. Na mpaka hivi nilifika hapa Umarekani, tunashirikiana kabisa, siwaachilie hao wa ndugu ambao nimeacha hapo Malawi Dzaleka. Na kuna jambo moja ambalo napenda niambie au niliseme, labda itakuwa kama vile kivutio kwa wengine, kwa sababu nilipo kutoka hapo Malawi kuja huku Marekani, niliambia Mungu kwamba mimi nitakutumikia, na nikafanya kama vile nadhiri ambayo nimetoa kwa Mungu kwa ajili ya kanisa hilo ambalo nimeacha hapo Malawi. Nikasema kwamba nitakuwa nahudumia, na kweli najitahidi sana kuwahudumia. Nikipata nusu ya pesa mshahara ambao napata hapa, natoa sehemu na watumia, wananunua mchele, wanatumia ndani ya kanisa, ndani ya ibada. Utaratibu na ufanya kwenye mkutano wa Christmas, mkutano wa Pasaka. Nafanya ile huduma kabisa kwa ajili ya kuwainua wajue kwamba tuko pamoja. Na kweli Mungu anaendelea kunibariki ninapofika katika hiyo hatua naifanya kabisa, na tunakuwa tunaonekana kwamba tunafanya kazi ya Mungu vizuri. Na kuna hata vifaa ambavyo tunavinunua, kama wanahitaji kifaa fulani ya uimbaji, tunafanya ile msaada, kwa sababu ni kazi ambayo tumejitolea kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa hiyo hatuwezi waachilia kabisa. Na kuna watumishi wengine ambao ni wachungaji, wengine labda itakuwa kama vile ushauri, wanapotoka katika ile mazingira wanaacha makanisa ambayo iko chini kabisa, wanashindwa kuhudumia. Lakini utakuta anatia mahitaji yake mbele, anashindwa kujua kwamba kambini aliacha huduma, aliacha kazi ya Mungu, na kuna kazi ya Mungu inalala kule, inahitaji ya support, lakini anasahau tu. Na hiyo isingekuwa vizuri, isingekuwa vizuri wa ndugu. Kwa hiyo nilipenda tu kama vile ulivyouliza, kweli kuna watu watumishi wengine wanapotoka tu wanasahau.
Wanasahau kanisa ambao walikuwa na shiriki, wanasahau wenzao ambao walikuwa na shiriki pamoja. Na hiyo singekuwa vizuri. Tujue kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuhimizana. Unaposoma kitabu cha Warumi sura 15 pale, neno nasema kwamba sisi ambao tunapokuwa na nguvu tuwe na uwezo wa kuhimiza wale ambao wasiokuwa na nguvu. Mungu ametupatia neema, tupatia kibali tufike huku Marekani. Kwa hiyo Mungu anakuwa na lengo na shabaha ya sisi kufika huku. Mungu anakuwa na lengo kubwa ya sisi kutosha kule maisha ya Afrika kuja huku Marekani. Kwa hiyo tusingefikiria kwamba Mungu anatuleta huku tu kwa sababu jua maisha yetu binafsi. Hapana, Mungu anahitaji hata kazi zake tusifanye. Watumishi, kuna watumishi wengine kule Afrika ndani ya makambi, hata kwetu Kongo wanahangaika. Ni wajibu wetu tuwasaidie. Na kazi ya Mungu ni wajibu wetu tuinue ile kazi ya Mungu. Hiyo itakuwa vizuri sana.
Asante sana. Asante sana, asante sana mchungaji kwa wito wako mzuri sana na kazi ambayo unakwenda kuifanya kwa ajili ya kusaidia wale wenzetu ambao tuliowaacha huko. Mungu akubariki na Mungu atakulipa. Na vile vile yamkini, ndugu msikilizaji, unaweza ukajiuliza mbona walikuwa wasome kitabu. Kitabu kipo hapa. Kitabu kipo hapa. Mchungaji basi ungeonyesha kitabu Biblia, ungeonyesha Biblia. Unaweza kusema huyu ni mchungaji, mbona tuone kitabu ambacho anacho? Kitabu kipo hapa, lakini utakwenda kujisomea hapo nyumbani. Amekwenda kutoa maandiko mbalimbali, tutakwenda kusoma kulingana na muda wetu ni mchache sana. Basi ndugu msikilizaji, acha niseme asante wewe ambaye uliyejitoa muda wako kwa ajili ya kututegea sikio na kufuatilia kipindi hichi. Mungu akubariki sana. Ninasema asante sana. Lakini vile vile unajua kwamba leo tulikuwa na mada nyeti sana iliyosema ya kwamba kwa nini watumishi wa Mungu wanapofika nchi za gaibuni, ina maana Marekani, Ulaya, Canada, wanaacha huduma zao. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, umekwenda kusikiliza 1 2 3. Kwa hiyo ningeomba usikilize kipindi hichi kwa umakini sana, na unapokisikiliza ukishare sehemu mbalimbali, kila mmoja apate kujua habari hizi, ili kwamba kazi ya Mungu ipate kuendelea. Tambua ya kwamba tumeletwa hapa ulimwenguni tutangaze Injili. Unajua, unapojikita kuna kuacha kazi ya Injili, Mungu atakudai. Basi acha niseme asante sana. Tambua ya kwamba sikuwa peke yangu siku ya leo, nilikuwa na mchungaji ambaye ni
Safari ya Bomba.
Safari ya Bomba. Asante sana. Ndio siwezi kumsemea maana yupo hapa, ajisemee mwenyewe. Haleluya. Lakini pia ndugu msikilizaji, tambua hii ni channel ambayo inaitwa Upendo Kiza. Basi tu acha niseme asante, asante sana. Na wewe ambaye ulioko Afrika, wewe ulioko Marekani hapa tulipo, wewe ulioko bara la Ulaya, bara la Asia, Mungu aendelee kutubariki sote kwa kazi nzuri. Mchungaji, kipi kingine ambacho unacho kwa ajili ya kusema? Tunataka kufunga kipindi chetu.
Sawa, nashukuru sana kwa muda ambao tumeufanya. Naamini kwamba wasikilizaji wametusikiliza vizuri, lakini muda ni mfupi tu, ila mengine tutayaongea siku nyingine. Naamini kwamba ni turu ya kwanza kuwa katika jumba hili, na kutakuwa nafasi tena ambapo tutakuwa tutajumuika pamoja na tutaongea mengi, lakini lengo kubwa ya mada ya leo ilikuwa tu kwa ajili ya kuhimiza wandugu ambao au watumishi ambao wanapotoka Afrika kuja huku wanasahau kabisa kufanya huduma zao, wito ambao uko nao unapotea, na hiyo isingekuwa vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba mmetusikiliza na tunashukuru sana kwa sababu tulikuwa pamoja na tutaendelea kuwa pamoja. Asante.
Asante sana. Basi acha niseme asante sana na Mungu akubariki. Amina.